Agizo langu la kwanza litakwenda kwa kamati zetu ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya kudhibiti vitendo vyote vya kihalifu vikiwemo vitendo vya udhalilishaji, wizi wa mazao na uchimbaji mchanga. Agizo la pili, naviagiza vyombo vyote vya ulinzi na usalama kufuata sheria katika kushughulikia migogoro inayojitokeza ndani ya jamii. Aidha, nawaagiza watendaji wa serikali na wa Chama cha Mapinduzi na wa vyama vingine vyote kuacha kujihusisha na migogoro ya ardhi katika mashamba yote na katika maeneo yote ndani ya wilaya yetu hii na ndani ya nchi yetu kwa ujumla. Agizo la tatu, naiagiza Manispaa ya Magharibi A kusimamia vyema makusanyo ya mapato ya serikali na kuhakikisha kuna matumizi sahihi ya mapato hayo. Agizo la nne, naziagiza mamlaka zinazotoa huduma kwa jamii kwa maana ya ZAWA na ZECO kusimamia usambazaji na upatikanaji wa huduma bora kwa jamii, hasa kwa maeneo yote ambayo tumekuta kuna ukosefu wa huduma hizo. Agizo la tano, naiagiza serikali ya wilaya kushirikiana na wadau wa elimu kuweka mkakati bora wa kuboresha kiwango cha elimu ndani ya wilaya. Agizo la sita, naiagiza uongozi wa Wizara ya Afya kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na uongozi wa Manispaa ya Magharibi A kulifanyia utafiti jengo la hospitali ya wilaya Mbuzini na kuona namna gani tunaweza kuanza kulitumia, na ripoti hiyo niliagiza ikabidhiwe ofisini kwangu ndani ya kipindi kisichozidi mwezi mmoja. Madhumuni yetu pale pahala kuna mradi unakuja, na tayari wenzetu wa serikali ya Oman wameonesha nia ya kutujengea hospitali ya wilaya, lakini hatuwezi kusubiri kusema tunasubiri tujengewe pale wakati tayari kuna jengo limeshakamilika, bado mambo madogo madogo wananchi wanalalamika. Tunaweza tukaangalia uwezekano wa kuanza, wataalamu wakithibitisha kwamba tunaweza kuendelea nalo. Baadaye mradi huo utakapokuja utakuja tukiwa hatuna wasiwasi, kwa sababu huduma zitakuwa zinaendelea kupatikana. Agizo la saba, naiagiza Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kushirikiana na Halmashauri ya Magharibi A pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi kutafuta mwekezaji wa soko la Kwanyanya. Tumekwenda pale, mmesikia taarifa iliyotoka kwa mtendaji wa Wizara ya Fedha. Taarifa ile haikunifurahisha na niseme wazi, ni vyema sasa tuache yale mambo ya michakato. Tokea 2016 jambo lile linashughulikiwa pale. Kuna mchakato, mchakato, mchakato. Lakini kuna miezi karibu 11. Pia kuna zile prosesi za ndani hazijakamilika. Nielekeze Wizara ya Fedha kusimamia jambo hili kwa haraka na kuona taratibu hizi zinajulikana na kupitia Manispaa ya Magharibi A. Mipango hii iwekwe bayana, wananchi waelezwe nini tunakusudia kukifanya bila ya kificho. Hakuna haja ya kuficha kwa sababu wanaotaka kufanyiwa jambo hili ni wananchi wetu. Sasa sisi kila jambo kwamba tunaficha haijulikani, kuna mwekezaji, kuna procurement process, kuna kitu chengine. Naomba jambo hili la michakato liishie hapa na sasa tufanye kazi kwa mujibu wa spirit ya serikali ya awamu ya 8 ilivyo. Lakini agizo la 8, na iagiza ofisi ya mkurugenzi wa Manispaa Magharibi A kushirikiana na Wizara ya Ujenzi kusimamia ujenzi wa daraja ambalo tumeliona pale Ngalawa kwa waanika madagaa haraka iwezekanavyo. Najua fedha zipo, utaalamu upo, kwa sababu wataalamu hawa wa Wizara ya Ujenzi wapo. Agizo la 9, namwagiza mkurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira ZEMA, mkurugenzi wa Idara ya Mazingira kushirikiana na wadau wengine wa mazingira, pia wakiwemo Wizara ya Uchumi wa Bluu, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Miundombinu kufanya utafiti juu ya miamba iliyopo katika eneo la Ngalawa na kukabidhi ripoti hiyo ndani ya kipindi kisichozidi mwezi mmoja.
pamoja na kuhakikisha wananchi wale wanatafutiwa njia ya vyombo kufika kwenye bandari kama ambavyo wameelekeza tatizo lao. Agizo la 10, naiagiza Wizara ya Uchumi wa Bluu kushirikiana na Wizara ya Biashara kutafuta soko la uhakika la bidhaa ya dagaa, kama ambavyo wananchi tumesikia, wananchi wanalalamika soko hakuna, taasisi za serikali hazipiti. Kwa hiyo lazima wizara hizi sasa zishirikiane na wajasiriamali wale kuhakikisha soko lile linapatikana, lakini pia kuhakikisha ule mzozo ambao tumezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unapatiwa ufumbuzi na wale kina mama wanapewa eneo la kufanyia kazi. Na agizo la 11, naiagiza Wizara ya Kilimo kusimamia upatikanaji wa ofisi kwenye eneo la kilimo la Bumbwisudi kama ambavyo Mheshimiwa Waziri umejicommit mbele ya wananchi. Yaliyobakia yote nafahamu, sikutoa agizo la barabara ambayo Mheshimiwa Mwakilishi ameieleza pale, kwa sababu agizo hili tulishalitoa kwa utaratibu, nadhani tulikwenda pamoja. Kwa hiyo tumeshalitoa agizo lile, na mimi nitaendelea kulisimamia kuhakikisha kwamba barabara hile tukimaliza tu kipindi cha mvua, at least inaikiwa kifusi kwanza, wananchi waweze kupita kwa usalama na bila shida, waendelee kupata huduma zao.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ALFATAH TV Online. ALFATAH TV Online, dira ya umma.